Kwingineko mtazamaji, ni kwa Wizara ya Mazingira inaratibu sera itakayowezesha wakulima kote nchini kukuza miti kwa minajili ya biashara ili kuwapa uwezo wa kiuchumi. Akiongea kwenye maonyesho kuhusu uwekezaji katika upanzi wa miti ya kibiashara, Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko alisema wakati umewadia kwa Wakenya kuchukulia miti kama uwekezaji unaoweza kutumiwa kusaidia kukabiliana na utoaji gesi ya carbon na pia kuwaletea wakazi mapato. Afisa mkuu wa uhifadhi wa misitu katika shirika la huduma kwa misitu nchini Julius Kamau na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti kuhusu misitu nchini Dr. Joshua Cheboiwo waliohudhuria hafla hiyo walisema kuwa kongamano hilo limejiri wakati ambapo ulimwengu unakabiliwa na mabadiliko ya hali ya anga na kwamba washiriki wanafaa kutoa mapendekezo kuhusu jinsi Kenya inaweza kuhifadhi mazingira kwa njia bora zaidi, huku pia ikianzisha upanzi wa miti kwa sababu za kibiashara.
Intention is to make trees cash crop. So we have trees for conservation, the important for climate change and ecological, including water supply. But we also want to promote, and our intention, our focus is to make trees in the same manner and to the same extent as coffee, as tea, to acquire. As you know, the government last year declared bamboo as a cash crop.
In the public forest, but also we are supporting the county government technically for them to be able to manage another 1.7 million hectares of community forest, and also provide an advisory role to the tree growers and private forest owners. And therefore, coming together and partnering with the KEFRI, who is a sister organization under the umbrella of the Ministry of Environment, is a show of commitment that we want to link research and the output of research towards improving our management of forest resources.
Key areas will be bamboo, people who are interested in bamboo and the role of bamboo in affordable housing in the country. We shall have experts from Philippines, Colombia, India, and the International Bamboo and Rattans Organization.